Aha, kuna swali lolote tulipoishia jana?
Nilikuwa naomba kidogo turudie pale mwishoni.
Pale mwishoni? Mwishoni, mwishoni unakumbuka tulikuwa tunaongelea nini?
Mm. Tulikuwa tunaongelea kuhusu zile nanilia, kuhusu herufi mbili za mwanzo na herufi ya mwisho, kwamba herufi mbili za mwanzo inakuwa inaonyesha nchi, alafu ile moja inakuwa inaonyesha nanilia hela wanayoitumia au yaani wanayoitumia.
Mm. Mhm. Sawa, haina shida. Tuli tulisema tulifika kwenye hiki kipengele ambapo tukasema hapa ndipo zinapopatikana bidhaa zetu,
Ndio.
ambapo kwenye kama unatumia simu unakuta pameandikwa codes,
Mm. Ndio.
ambapo sasa jinsi bidhaa zetu namna ambavyo zimewekwa zimezingatia kwa mfano, ngoja tuwe tunaandika hapa kwa mfano GBP, tuchukulie hii GBP USD, maana yake kwa maana nyingine ni GBP versus USD. Hii GBP USD chati yangu zinaonekana eh?
Mm. Ndio naiona.
Kwa maana hiyo sasa hizi herufi mbili katika hii item ya kwanza ambayo ni GBP, G na B zinamaanisha taifa ambalo linaunda hii sarafu ama lenye hii sarafu. Halafu hii ya mwisho, hii ya tatu ndio jina la sarafu yao. Kwa hiyo sasa taifa la Uingereza tunafahamu kwamba linaitwa Great Britain, alafu sarafu yao inaitwa paundi. Kwa hiyo tukiongelea sasa kwamba hapa kwa kirefu sasa inaitwa Great Britain Pound, alafu ni dhidi ya USD dola, maana yake dhidi ya United States dollar. Sarafu ya Marekani inaitwa dola. Kwa hiyo hapa maana yake ni nchi mbili, ni nchi mbili ka, ambapo ni nchi ya Uingereza na nchi ya Marekani ndizo ambazo zimeunda hii pea yetu. Maana yake pea yetu inaitwa GBP USD. GBP USD ni muunganiko sasa wa sarafu mbili, sarafu ya Uingereza na sarafu ya Marekani. Mpaka hapo?
Nimekupata mwalimu.
Yes. Kwa hiyo tukiziweka tuseme kwamba tuone nyingi nyingi tu, kwa mfano tuongeze tu hapa tuzione nyingi kabisa. Unakuja unachagua hapa kwenye forex group, unatiki hapa. Kwa hiyo unaanza kuziingiza kwa kadri unavyotaka wewe sasa, au labda hapa kuna kitu kinaweza kikawa kinawachanganya. Ngoja nitumie akaunti ambayo sio ya huyu broker. Hizi emu hizi kaziweka tu yeye mwenyewe kwa ajili ya kujitambulisha yeye, lakini hazihusiki na uundwaji wa sarafu zetu hizi. Ngoja niweke broker mwingine ambaye yeye tutakuwa tunaona na saini kwenye akaunti nyingine, kwa sababu na nimejisajili kwa mabroka tofauti tofauti.
Maana yake naingiza akaunti kwa broker mwingine tofauti, labda naweza nikaingiza hata huyu Templar. Hapa nimeingia akaunti nyingine. Hizi nilikuwa sitaki zile M zionekane, hizi ndizo ziko kawaida, broker hajaongeza na mbwembwe zake hapa. Kwa hiyo tukiongelea sasa kwamba hizi ndio labda tunasema USD card, USD card labda naichukua naiweka hapa ili sasa niweze kuichambua hii kama USD card, ambapo USD card nilisema jana kwamba ukitaja kwamba dola lazima utaje ni ya sarafu, ni ya taifa gani, kwa sababu mataifa mengi yanatumia dola. Hii hapa USD card, ngoja tuandike tena USD card, maana yake ni USD versus card. Hapa maana yake USD tumeshaiongelea hapa. Hii hapa ni Canadian dollar. Canadian dollar maana yake ni sarafu ya Marekani zidi ya, maana yake ni dola ya Marekani zidi ya dola ya Canada. Unaweza ukakuta labda tuchukulie hii hapa GBP AUD naiweka nayo hapa GBP AUD, maana yake GBP tulishaiongelea ni Great Britain dhidi ya Australian dollar. Australian dollar maana yake AUD au ni kifupi cha Australia, alafu D ni dola. Tukichukua labda USD NOK, maana yake ni USD dhidi ya Norwegian krona, sarafu yao inaitwa krona, sarafu ya Norway. Tukichukua USD JPY, maana yake ni USD dhidi ya Japanese yeni, sarafu ya Japani inaitwa yeni. Kwa hiyo kikubwa nachotaka ni kwamba uelewe tu mfumo ambao zimepangwa hizi, lakini unaweza usiyashike kwa haraka. Hata usipoyashika kwa haraka sio shida, kwa sababu ukiibonyeza inafunguka kwa kirefu chake. Kwa mfano hapa unaiona imeandikwa US dollar, Japanese yen. Pale ambapo napoibonyeza maana yake inajifungua. Kwa hiyo sio kitu ambacho kwamba lazima ukikariri sana, lakini kuelewa muundo wake ni vizuri. Lakini kuna baadhi sasa zenyewe, kwa mfano kama hii Euro JPY. Euro yenyewe ni sarafu ya Umoja wa Ulaya, imetumia tu kwamba imechukuliwa ufupisho wote wa euro, kwa hiyo haijafuata ile kanuni yetu ya R kwamba ni jina la sarafu, lakini inaitwa euro hivyo hivyo, sarafu ya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo euro dhidi ya Japanese yeni. Kuna hii hapa USD CHF. CHF nayo haijabeba huo muundo ambao tunausema, ziko chache ambazo hazijabeba huo muundo tunausema. Hii CHF inaitwa Swiss franc, ni sarafu ya Uswisi ambayo yenyewe sasa inaitwa CHF. Kwa hiyo ni chache ambazo unaweza ukaziona kwamba zenyewe hazijabeba hiyo maana. Kuna hiyo CHF, kuna euro, lakini kuna sarafu zingine ambazo sio za sio za mataifa. Kwa mfano hii hapa BTC ni sarafu ya kimtandao, ni inaitwa Bitcoin, ambayo yenyewe sio sarafu ya taifa lolote. Maana yake ni sarafu ambazo tunasema kwamba sarafu za kimtandao, cryptocurrency, zenyewe hazihusiki na huo muundo wetu, lakini nazo tunaweza tukazitrade kama ambavyo tuna trade, tutakuwa tunajifunza kutrade currencies hizi hapa GBP NZD, maana yake ni GBP dhidi ya New Zealand dollar. New Zealand nao wanatumia sarafu yao inaitwa dola. Kwa hiyo hakina ugumu wowote hiki kipengele, zaidi tu ya kufahamu kwamba muundo ukoje, kwamba muundo wake uko katika huu mfumo kwamba herufi mbili za mwanzo zinamaanisha taifa la hiyo sarafu, alafu herufi ya mwisho inamaanisha jina la hiyo sarafu yao. Lakini sasa tugundue, tukumbuke tu kwamba hizi bidhaa zetu ziko katika mfumo wa pea. Maana yake hapa tunaongelea pea mbili, tunaongelea sarafu mbili, GBP na maana yake pound na Canadian dollar, GBP kadi. Kwa hiyo tuseme sasa ama tuongeze sasa kipengele kimoja katika hizi codes ambacho tunapaswa tukifahamu tena kwamba sisi tunafanya biashara na hizi tunaziita ni bidhaa. Kama hizi ni bidhaa, maana yake nini sasa? Maana yake ili uweze kufanya biashara unahitaji bidhaa na fedha ya kuinunulia hiyo bidhaa, ya kuinunulia ama kuiuzia bidhaa yako. Kwa hiyo sasa ninahitaji labda tuseme, je, hapa tuseme kwa mfano Euro USD, maana yake moja katika hii pair, moja ni bidhaa, moja ni sarafu ama fedha ya kuinunulia bidhaa. Ijapokuwa zote ni sarafu, lakini inatupeleka kwenye kipengele kinaitwa, tuzinyambulishe sasa namna zilivyowekwa. Kuna base currency na quote currency. Quote currency. Sorry. Base currency na quote currency. Base currency ni hii inayoanza katika hiyo pair. Kwa mfano hapa GBP NZD, GBP ni base currency, alafu inayofuata ni quote currency. Base currency, Glory, kuna kitu nataka kuongea, naona kama unachora chora. Glory, utanisemesha?
Hapana, nilikuwa sioni upande huku mwishoni, nakuwa sioni, ndio maana nikaa najaribu nikajua nime
Kasa yangu unaiona hapa? Kasa unaiona?
Hapana, sioni.
Maandishi haya niliyoandika, haya maandishi ninayoyatembeza unayaona?
Eh, hapa naona eh.
Haya maandishi,
Naona eh.
Hii kasa nayotembeza peke yake. Haya, hebu ngoja hapa. Okay, ngoja tufanye kitu kimoja
Sasa hivi naona.
Hapo. Je,
Naona.
Nikiyapeleka huku maandishi unayaona?
Ndio.
Sawa.
Hapa nilipobonyeza hapa, nilipopeleka cursor ni nini?
GBP CHF.
Asante. Kwa hiyo sasa nitaka tu kujihakikishia kama unaviona vitu ambavyo nataka uvione. Base currency ni zile herufi tatu za mwanzo ndio zimetuundia base currency. Herufi tatu za mwisho zimetuundia quote currency. Tukiongelea sasa kwamba ikae kibiashara sasa, base currency ndiyo bidhaa, alafu quote currency ni fedha ya kuifanyia biashara hiyo bidhaa. Maana yake ni fedha ya kuinunulia ama kuiuzia bidhaa yako. Kama una trade tuseme USD CAD, maana yake USD ndiyo bidhaa, Canadian dollar ni fedha ya kuinunulia ama kuiuzia hiyo USD. Kwa hiyo hizi namba zinazoonekana huku ndio bei. Maana yake USD moja inauzwa na kununuliwa kwa hizi bei hapa iliyotajwa kwa Canadian dollar 1.3616 ambazo zinabadilika badilika. Maana yake ni USD moja inabadilishwa kwa Canadian dollar hizi huko. Euro USD maana yake ni euro moja inabadilishwa kwa hizi bei. Maana yake euro moja, thamani ya euro moja sawa sawa na USD 1.15 na kuendelea, hizi zinazopita zinazobadilika badilika. GBP NZD maana yake GBP moja ama paundi moja ya Uingereza inanunuliwa ama kuuzwa kwa Netherland dola 2.2 sijui ngapi ngapi hizo. GBP CHF maana yake GBP moja inauzwa ama kununuliwa kwa hizi thamani hizi hapa. Nafikiri kama ulishawahi kwenda tuseme sio kama kwamba unapokuwa ukienda benki, labda ukifika pale utakuta wanabadilisha fedha, labda unaenda na dola yako ya Marekani unataka kuibadilisha iwe T shilingi, maana yake unaenda kuwauzia wao hiyo dola. Utakuta wameandika pale kwenye vibao vyao, labda utakuta bei ziko mbili kama hivi. Maana yake bei moja ni ya wao kununua kutoka kwako dola, labda wamekuandikia labda moja pointi, labda wamekuandikia labda 2700. Maana yake wao wananunua kutoka kwako. Tuongelee uhalisia kidogo, labda wameandika moja, wameandika 2500. Maana yake wao wananunua kutoka kwako kwa shilingi 2500. Dola moja wanainunua kwako kwa shilingi 2500, lakini huku unakuta kumeandikwa 2700. Hiyo 2700 maana yake nini? Maana yake kama wewe ukitaka kununua dola kutoka kwao watakuuzia kwa 2700, ila wewe ukienda na dola kuiuza kwao watainunua kwa 2500. Kwa hiyo sasa, huu ni mfumo wa kawaida wa sarafu kuwa na soko letu hili la forex kuwa na bei mbili. Maana yake kuna bei ya wewe kununulia na kuna bei ya wewe kuuzia. Wewe bei ambayo utanunua benki dola itakuwa iko juu kuliko bei ambayo wewe utawauzia benki hela, utawauzia benki dola. Kwa hiyo ndio maana bei ziko mara mbili. The same hata kwenye biashara za kawaida.
Kwamba unafanya biashara labda tuseme ya nguo, kuna bei ambayo wewe umeinunulia nguo na kuna bei ambayo wewe umepanga kuiuzia hiyo nguo. Haziwezi zikawa sawa ili uweze kutengeneza faida. Maanake bei ambayo umeinunulia wewe hiyo nguo itakuwa iko chini kuliko bei ambayo utakuwa unataka wewe kuiuzia hiyo nguo. Kwa hiyo sasa, kikubwa hapa base currency tuzitambue kama ndio bidhaa, alafu quote currency ni hii ya pili, ni hii ya pili baada ya ile currency ya kwanza. Ina quote kwamba bidhaa yako inauzwaje kwa kutumia hiyo hela katika manake, katika hiyo pair tunaongelea labda USD JPY, alafu mbele kuna 143.6. Maana yake USD moja inanunuliwa kwa Japanese yeni 1300, kwa Japanese yeni 143. GB, okay, tumeshaiongelea hiyo. Euro GBP maana yake ni sarafu ya euro dhidi ya paundi ya Uingereza. Euro moja inauzwa ama kununuliwa kwa paundi 0.85. Mpaka hapo umeipata concept? Umenipata Glory mpaka hapo?
Ndiyo, nimekupata, nimekuelewa.
Tunaongelea labda BTC USD, maana yake hii ni crypto ambayo ni BTC, inauzwaje? BTC moja inauzwa kwa dola za Marekani 107,398, si pointi ngapi ngapi huko. Maana yake ina thamani ya juu sana BTC. Ukijaribu kuiconvert dola 100,000 uipeleke kwenye T shilingi, ndio unaweza ukajua thamani ya BTC kwamba kama dola moja ni shilingi 2,600 za Kitanzania na BTC moja ni dola 100,000 tuchukulie, maana yake utapata BTC moja inauzwa sijui milioni mia karibia 300 huko BTC moja. Kwa hiyo ina thamani ya juu sana. Kwa hiyo huu ndio muundo wa sarafu zetu ama bidhaa zetu. Kwa hiyo sasa kuna muda nitakuwa naongelea kwamba nataja tu base currency ama nataja quote currency ikiwa hivi ama base currency thamani yake ikipanda, tunategemea labda so bei itashuka ama bei itapanda. Maana yake nitakuwa naongelea kwamba iliyoanza imewekwaje, ipi imetangulia kuwekwa. Iliyotangulia kuwekwa ndio bidhaa, iliyotangulia kuwekwa kwenye hiyo pea yako ndio bidhaa, alafu inayofuata ni fedha ya kuifanyia biashara hiyo bidhaa yako. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Niulize swali. Hamna swali.
Unaniuliza?
Nasema
Hamna.
Elia, umechelewa leo.
Mimi tuko pamoja, tuko pamoja.
Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja. Chelewa kama dakika moja hivi.
Sawa. Kwa hiyo hapa nachotaka mkishike ni kwamba base currency ndio bidhaa na base currency huwa imewekwa kushoto, maana yake quote currency ndio fedha ya kuifanyia biashara hiyo bidhaa yako. Sawa eh? Tukiwa bado tunaendelea na vipengele vya MT4 kwa hapa tumeichukua hii hapa, tumefahamu maana ya hizi bidhaa zetu, lakini pia Tumetazama muundo wa bidhaa zetu. Hatutatumia muda mrefu sana hapo, lakini tutaendelea kuvitazama vipengele vya MT4. Maana yake sasa hivi hapa kwenye simu ndio hiyo unakuta pameandikwa quotes, huku kwenye kompyuta umekuta amekuandikia Market Watch, ukibonyeza ndio zinatokea hizo bidhaa zako. Hata kama unatumia TradingView bado utapata muundo ule ule. Kwa hiyo tukihamia labda kipengele kingine ambacho ni cha muhimu ambavyo tunahitaji kwenda pamoja kuwekana sawa, ili tutakapoanza kuchambua tusipishane pishane. Wakati mwingine tutataja tu hii base currency ni hii hapa. Kwa hiyo ni nzuri kwamba kila mmoja akaa ameshika. Tulikuwa hii hapa, tuchukulie sasa kwanza, ngoja nitoe hii au nifute kabisa. Hii hapa ndio chati yetu. Hizi bei hizi hapa zinawakilishwa na haya maumbo. Bei inawakilishwa na mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza ni huu tunasema wa kutumia candlestick, maumbo kama ya mishumaa hizi, kwamba mwisho wa siku inatucholea kutupa historia ya bei ilifika wapi. Kwa mfano sasa hivi GBP AUD iko 2.08 ngapi ngapi hizo hapo. Hii hapa ndiyo inayotuonyesha bei ilipo sasa hivi, lakini sio mfumo peke yake wa kuitambua bei, wa kutucholea kwamba manake tukisema bei ilikuwa hapa, manake tunaangalia bei ilipokuwa hapa, manake tunaangalia kulia, tunaona kwamba pana usawa gani. Sasa kwa mfano bei iko hapa, bei ikiwa hapa imejichora na maandishi yake hapa kwamba ni kiasi gani, lakini huku ilikotoka tunahitaji napo kufahamu kwamba ilikuwa ngapi. Kwa sasa nitajuaje sasa hapa? Maana yake natakiwa niangalie nioanishe na kulia huku ili niweze kujua hapa pali bei ilipokuwa hapa thamani yake ilikuwa ngapi. Tunakuja hapa kwenye hiki kama kimsalaba hiki hapa kinaitwa crosshair. Hii crosshair inatusaidia hilo jukumu sasa la kutupimia usawa wa bei kwamba hapa palikuwa ni 2.09645. Nikishusha nataka kuangalia hapa, maana yake itashuka nayo. The same kwenye simu ndivyo ilivyo. Kwenye simu sijajua aina ya simu, labda kama vimepishana pishana, mara nyingi si tunatumia Android. Ukibonyeza kwenye kioo cha hii chati yako kitatokea kitu kama kitaili ambacho ni kituru kwa ajili ya kukupa option mbalimbali. Kwa hiyo kama unaitafuta crosshair pembeni kwenye hicho kitaili utaiona, ukiigusa tu pale, manake itaanza kutumika pale kwa ajili ya kukupimia sehemu ambapo labda bei ilipokuwa huku ilikuwa chini sana, ilikuwa ngapi, inakuonesha, inakupa usawa. Kwa hiyo popote pale utakapopaweka, utakapoiweka hii crosshair itakuonesha. Nimesema bei haionyeshi kwa kendo peke yake. Unaweza ukaja hapa ukaangalia, utaiona kwa mfumo unaitwa bar chart. Nikibonyeza hapa zinabadilika hizi tulizokuwa tunaziona kendo zinakuwa ni bar. Bar chart, bei inayopanda, maanake bei huku kushoto kwenye hii nani yetu hiki kibaa cha kushoto hiki hapa, ni sehemu ambapo bei iliyoanzia, alafu hiki kinaonyesha ni bei ilienda wapi, lakini hapa ni bei ilipoishia kwenye huo muda. Lakini uchambuzi wetu zaidi utakuwa ukitumia candle. Mfumo wa tatu wa kuonesha bei ni mfumo wa line, ambapo ukija hapa ukibonyeza bei yetu inaonekana, inatupa historia ya ilikopita, wakati inapanda, si wakati inashuka, ilikuwaje, inaacha mstari. Kwa hiyo inakuwa inatucholea, sijui ni grafu kwa njia ya mstari sasa, kutuonyesha historia ya bei ambapo inapita, inakuwa inaacha alama. Kwa hiyo hatuko limited na kutumia candle peke yake. Unaweza ukatumia line, unaweza ukatumia bar chart ama ukatumia hii maumbo ya mishumaa ambayo yanafahamika kama candlestick. Kuna swali hapo? Kingine, kama nikiona mmenyamaza najua ni basi hamna swali. Kingine muhimu kukifahamu ni hiki hapa, kinaitwa time frame. Ukibonyeza kama unatumia simu, ukibonyeza pale katikati utaona kwenye kile kitaili kimezunguka, utaona kile kitaili kilichozunguka. Ukibonyeza utaona sijui M5, M15, sijui M, MN, utaona wiki, utaona W. Zote hizi hapa zinakuonesha muda ambao unataka chati yako iwe inaonekana. Kwa mfano nikiweka hapa M, M manake ni minute, H hour, D day, wiki, month. Nikiweka hapa maana yake nimeweka time frame ya dakika moja moja M1, ikiwa ina maana gani sasa? Kwamba kila candlestick moja itakuwa ikitumia dakika moja kuweza kukamilika kuumbika na hatimaye kubaki kuwa historia. Maana yake mbele yake itaumbika candlestick nyingine mpya. Tukitumia crosshair inatuonesha pia muda ambao sio tu bei, inatuonyesha na muda ambao iliumbika hiyo candle. Kwa mfano hii hapa nikiangalia kwa chini hapa, kwa chini umeona, utaona pameandikwa kwamba 2000 umekuonyesha mwaka, mwezi, saa na dakika ambapo bei ilikuwa imefika huku. Maana yake bei ya 2.08515 ilifika huko saa 11 na dakika 38. Nikiweka hapa maana yake nitajua kwamba ilifika huko saa 11 na dakika 42, kama ambavyo hii ya sasa hivi inatuonyesha saa 12 na dakika 50. Kwa hiyo sasa crosshair inakuonyesha upande wa vertical wa wima na upande wa horizontal inakuonyesha muda pamoja na tarehe, tukitumia hii nini crosshair. Kwa hiyo chati yetu upande wa wima huku tunasoma bei, upande wa ulalo horizontal tunasoma time. Kwa hiyo tutakapoanza analysis tutajifunza kucoordinate muunganiko uliopo kati ya bei na muda. Kwa sababu candle zetu zinaumbika ndani ya muda fulani, kuna kauhusiano ka karibu sana kanacho, maanake vina vya tusemaje, bei, muda una influence bei, muda una influence bei kufanya kile ambacho inafanya sasa hivi. Kwa hiyo Tutajifunza vyote viwili, namna gani muda unaweza ukainfluence bei, bei kupanda ama bei kushuka. Kuna wakati bei itasubiri mpaka ufike muda fulani ndipo iweze kupanda, bei itasubiri mpaka muda fulani ukifika ndipo iweze kushuka. Kwa hiyo bei iko submissive kwenye time. Kwa hiyo tutajifunza namna gani tunaweza tuka coordinate kati ya price na time. Kipengele kingine ambacho tunaweza tukasema kwamba tunakihitaji kukifahamu kwenye hii ofisi yetu ya kufanyia biashara ni vingine na viacha kwa sababu ni vya kawaida ambavyo utaweza kuvielewa mwenyewe, pia vimejiandika. Ni hapa ndipo ambapo sasa unafanyia biashara, yaani kwamba unafanya transaction. Kwa mfano, nimeona nahitaji kubuy, manake nitabonyeza hapa. Nahitaji kusell, nitabonyeza upande wa kushoto pakiwa pametenganishwa na mstari mweupe. Lakini tunarudi tena kidogo kwenye bei. Jana wakati tunaongelea jinsi ya kuchagua broker, nikasema kwamba broker unachagua broker mwenye spread ndogo. Spread ni kitu gani sasa? Kama neno linavyo suggest ni mtawanyiko. Mtawanyiko wa nini sasa? Kuna hii bei ya chini na hii bei ya juu ambapo zinafanyaje? Zinaenda kwa sambamba. Bei ya chini na bei ya juu ndio hizi hapa, kwamba kuna bei ya chini na bei ya juu. Broker mzuri hapaswi kuwa na spread kubwa. Maana yake nini? Bei halisi ni hii hapa, lakini ukibuy entry yako unabuy hapa kwenye moja, kwenye 2.081 ngapi sijui 85, lakini badala ya kupewa bei hii utapewa bei hii hapa ya juu. Utabuy kwa kutumia bei ya juu. Ukibuy kwa kutumia bei ya juu, maana yake tofauti ya hii na hii hapa ni kile ambacho broker anakukata wewe kama kamisheni ya wewe kufanya biashara chini yake. Kwa hiyo hizi zikiwa zina mtawanyiko mkubwa, maana yake unakatwa kiasi kikubwa. Maana yake broker wako anakulipisha zaidi. Hiki ndio nikasema kwamba tunaangalia spread. Hii ndio spread kwamba zimetawanyikaje bei, bidhaa zake, ana spread ya aina gani kwenye bidhaa zake. Kama ana spread kubwa, tunamuona huyo broker ana tamaa, kwa sababu kila ukibonyeza utamlipa kiwango.